Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny pamoja na nani huyo?
Okay. PAULA.
PAULA. Alafu unajua nimemsahau.
Eh? Kwa hiyo ulikuwa nisi nani? Leisi? Nani? Ulikuwa nisi nani?
Marekani mmoja.
Mdada mmoja hivi mmoja makini sana. Tuko na PAULA pamoja na FAHYMA.
Bwana, watu wanasema eti nani hapa PAULA anajaribu kukopi mienendo za mdada lakini hataweza.
Lakini hawezi, wanadai kwamba mwenzako anatumia dola, unatumia karata wapi na wapi. Unaona kuna kata za 10,000. Unanunua kata 10,000 kote.
Ila jamani, mnafiki sana.
Sio mimi, maneno ya watu. Kwamba PAULA anataka afananie na FAHYMA. FAHYMA yeye kwa sababu anatumia dola, lakini hapa yeye akaenda kutafuta akanunua, akamwomba Rayvanny karata, akaenda kununua kata za 10,000, akaja akaweka zote. Pamba mambo ya photoshoot, anamwiga.
Hivi karata zake ni bukubuku.
Jelo ile kata. Hasa kinunua za 10,000 maana yake zinatosha gauni. Zinatosha kabisa 10,000 ni nyingi sana.
Kwa maana yake anaonekana kwamba FAHYMA ana pesa.
FAHYMA yeye yuko vizuri, inaonekana hapa hata kuna mkono wa mtu ambaye hata kama ni, hata kuongea sio kama ni madola fake, hata kama ni fake kuyatengeneza hayo fake sasa.
Mzito.
FAHYMA PAULA ameshindwa. Hata kama ni fake, ikawa ni yale tu ya kuigizia kama ya Diamond aliyokuwa anaimbia kwenye sini nini, kwenye ngoma gani, alafu anachoma ne Harmonize anachoma madola kwenye ngoma yake ya juzi kati hapo, madola anarusha.
Kwa nini tusijiproud na chetu? Kwa nini asingetafuta hata 10,000 fake?
Hapo nitoka kimataifa zaidi. Ile sana zakaa kama vile labda yeye ni shabiki wa Yanga, sasa akiwa ile 10,000 tena kama ni shabiki wa Simba, unajua wale zile timu zake zinapeleka watu puta. Yaani akionekana ni mimi nivae kweli, nivae tena mimi manguo mekundu kabisa wakati mimi ni Yanga, anatafuta dola. Bora hata angeweka hata 5,000 basi eti.
Hata angeweka 5,000 mwanangu.
Hata 2,000 mbili nini mpya nini fresh.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyo mpiga picha wa PAULA anasema peponi utapasikia kufanya mwenzio aonekane kama jokeri. Anasema du. Anasema kaona dola hawezi. Wakakashauri katumie karata jamani. Alafu kameona kafunge na comment kabisa eti tusicomment.
Lakini si kawaida yake kufunga comment, sio mara ya kwanza. Kwa maana yake yeye kaona kutumia madola hawezi. Lakini wote kama Rayvanny aliweza kumwacha, sababu mojawapo ni miongoni mwa sababu ni mambo ya photoshoot huyu mtoto FAHYMA. Mbona pia huyu PAULA photoshoot tena ni moto zaidi hata ya FAHYMA.
Na ukiachana na hivyo ndio ujue sasa kwamba FAHYMA sometime alikuwa anatumia hela yake. So unaona amepoa.
Mwendelezo. Hapana, yani mwendelezo tena inakuwa tena sivyo ndo zaidi ya kipindi kile.
Ni zaidi.
Kwa kama live eti alafu wakamsingizia
Rayvanny alikimbia matumizi madogo ambayo kumbe mtoto anaweza akajisimamia. Kumbe ilikuwa ni kitu cha kumaliza tu ndani kwamba bwana.
anapenda photoshoot huyu si ni nini, kumbe pia ka PAULA ndo hatari sasa. Asivi karata no makata kitakaje mwambia atakata za 500,000. Bado hiyo ni karata tu, gharama za kununua karata 500,000, bado sasa kwenda kupiga sa picha.
Au kalipewa hela za dola. Kenyewe kakabana afu kasema mimi naenda kupiga makarata.
Nataka nije kitofauti. Lakini kajitahidi sana kenye hivi lengo la wewe PAULA ni nini? Ni mtu wa, kwa sababu naonaga mimi watu wafanya hivyo ni watu wa fashion.
Na kwani mama yake kwani ni fashion pia?
Kwa mfano hapana.
Ni kupendeza tu.
Sasa kwa sababu FAHYMA yeye akifanya hivyo manake ni anatangaza biashara pia.
Watoto wa mastaa hawa, sasa hivi ni familia ya kistaa. Anatafuta hela, huyu yeye ni kwa starehe zake binafsi.
Au wenda wanaweza wakaanza kumtafuta baadaye pia mambo ya matangazo, wakamtangaza wakamweka kwenye karata. Hata kata mpya PAULA yupo.
Wenda.
Kuna kata yupo Michael Jackson, mara yupo Obama, yupo nani, huenda mpya akawepo PAULA.
Yeah.
Akaanza kupiga bei. Yeye maisha ya huwezi jua.
Sasa kwamba issue ni hilo wigi. Si ndio lile aliyopiga picha nalo mamake. Alafu hii wigi mwanangu limeleta
Kama wanashare, sidhani kwa sababu huyu mdada ni ambassador wa nywele.
tashkali.
Umeona, kwanza hicho naomba mjue. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kafikia akakoswa mpaka nywele kubadilisha eti wakati ni bure tu watu.
Sasa hata za kwenda kuchukua kwenye kampuni ambayo anatangazia bure.
Kwa mfano juzi hapa nilikuwa namuona Mbosso ni ambassador si wa Samsung Tanzania. Anasema, anamwambia Mama Dangote, nimeagiza simu Samsung.
Ile wigi sasa ilikuwa ni la PAULA, mama akaomba kupigia picha.
Labda mama ndo alimchukua. Lakini kwa nini pia, mama pia anaweza kapewa. Sema tu labda ya aina ile wigi ambayo mliliona zinafanania na zile ambayo alikuwa amechukua mtoto wake. Kwa hiyo mama pia alipewa la kwake.
Lakini hawa si watu wa kubadilishana mawigi bwana.
Oh, mastaa kubwa hivi.
Waishavuka.
Washavukiwa stage. Hao ishabaki kwa wanafunzi tena, wanafunzi wale wa vyuo ndio unakutaga wanakuta wanashare wigi moja hata watu sita. Utaona kwa mtu fulani, kwa Lucy mbona wigi nataka kufanana na mtu fulani? Ah, si langu hili.
Hivyo wanabadilishana badilishana sana. Kwa hiyo lakini sio Kajala na Paula.
Mwingine kwamba katachezewa tu kama hizo karata anasema zinavyochezewaga. Sina ubaya mie, napita tu lakini.
Sina ubaya mimi.
Hapo tayari umeshaonekana ni mbaya.
Wewe ni chuo kitu una visilani ambavyo havifai. Katachezewaje sasa kwa mfano? Mtoto mzuri huyo achezewe kiaje?
Kwa sababu kwamba ukweli mtupu, kwa sababu kwamba karata patamu mno jamani. Kwa sababu kwamba nimeishiwa nguvu jamani, kwa sababu kwamba kama jini. Kwa sababu kwamba picha hizi hata sio nzuri jamani. Mnitukane sasa. Kwa sababu kwamba kama jini shumileta vile. Kwa sababu kwamba msichoelewa hadi hapo ni nini? Hamjui Paula ni mfuasi wa chama jamani. Kwa sababu kwamba hata 1 milioni hakana. Anasema labda kapewe na Rayvanny 500,000. Kwa sababu kwamba du huyo mtoto kwa sababu kwamba huyo Paula hawezi mfikia Fahyma hata afanyeje.
Hata siku moja.
Sema sasa kinachoonekana yaani mimi sasa hivi nakuwa nataja watu ambao wanashindana na wenzao alafu wenzao hawashindani nao.
Kafema kanafurahia.
Paula anashindana na Fahyma lakini Fahyma hashindani na Paula.
Fahyma shindani ya kabisa. Sasa Fahyma atamwiga nini Paula? Ila Paula yeye ndo anataka kuprove kwamba mimi ni bora kuliko Fahyma.
Fahyma.
Kwa hiyo Fahyma yeye anazidi anachokifanya ni kuboresha na kumove on na kufanya vitu vingine vipya kabisa. Lakini haki yenyewe kataka na kenyewe kamuonyesha kwamba wewe unifikii kwa chochote. Licha kuwa si nini wewe ni star, lakini mimi na mimi ni star, lakini sasa hivi nataka nikuzidi hadi kwenye kila kitu. Kwamba ni kuonyesha kwamba Rayvanny alinipenda mimi akimaanisha. Kwa hiyo sasa hivi wanashindana. Kaka ndo kanashindana yule, lakini kale kingine kameshatulia sasa hivi wanabaki tu kulea mtoto na vitu vingine vinaendelea kama kawaida.
Kwa.
Hataki kushindana na mtu.
Yaani na hiyo inaonyesha inaonyesha jinsi gani ambavyo Fahyma yuko matured.
Kamesha kwa sasa hivi akataki mizengo na mtu. Kamesha move alafu akataki mambo ya ovyo ovyo tena, imeshatokea katokea. Kwa hiyo maisha mengine acha endelee kama kawaida.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Naona comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba hawezi kumweza kamwe, kwa sababu kwamba yani Paula amekuwa kama Jokeli. Kwa sababu kwamba Mungu nilijua Jokeli, kumbe Paula. Mwingine anasema kwamba kuigaiga tu yani. Mwingine anasema kwamba idea ni moja lakini msipigane.
Kwamba idea ni moja, msipigane.
Lakini msipigane.
Okay.
Sasa kwamba kama jini kamata vile. Kwa sababu kwamba karaba haswa, kwa sababu kwamba Fahyma pisi bwana, tuacheni masiala. Huyu anasema kwamba wote akili hawana. Kwa
Si Fahyma si Paula.
sababu kwamba kama Nsioka, kwa sababu kwamba da ni hatari. Yaani kafanana na bibi yangu mzabibi.
Bibi yake mzabibu.
Hatari.